Nimeona juzi tumecheza mchezo Taifa Stars na Madagascar, na hali kadhalika tuna habari kuu naweza nikasema upande wa michezo ya usajili wa Clement Mzize. Mambo yamekuwa ni mengi kweli kweli, watu wakimkataa wakala, wengine wakimkubali wakala, watu wakiipiga Yanga, wakimpiga rais wa Yanga, wengine wakiwa upande wa rais wa Yanga. Mambo ni mengi kweli kweli katika muda mfupi huu. Kwa kweli mambo tumepokea ni mengi. Tuanze na moja baada ya nyingine. Natamani kabisa kwanza uanze na ushindi wa Stars alafu tumalizie ili
Yes, of course.
Ya ushindi wa Stars umepelekea kwa mara ya kwanza tunafuzu katika hatua ya robo finali.
Wewe
Haijawahi kutokea?
Na hatujawahi.
Haijawahi.
tumeshinda tena Gea, mfululizo
Tumeshinda mechi tatu mfululizo.
Ndiyo, nimeona. Ndio nasema haijawahi kutokea kwenye.
Na tumepata nafasi ya kuingia robo finali katika michuano ya CHAN.
Okay.
Kwa hiyo kwanza imekuwa timu ya kwanza kwa msimu huu kuingia robo finali. So far ni timu pekee, yes, ambayo ipo robo finali.
tumetanguliza mguu. Wewe
The rest wanapambania nafasi.
ndio.
Na mchezo wa mwisho tutacheza dhidi ya Jamhuri ya Afrika ya Kati. Tutacheza Jumamosi saa 2 usiku katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Jumamosi.
Wakati washindani wetu watakuwa wamesafiri kuelekea Zanzibar, kwa sababu siku hiyo michezo yote ya kundi moja inachezwa kwa wakati
Siku wakati
Siku moja.
mmoja.
mmoja
Sisi tunacheza Dar es Salaam, wao wanakwenda Zanzibar na kucheza. Kama tutapata alama moja katika huo mchezo dhidi ya Jamhuri ya Afrika ya Kati ambaye ameshapoteza michezo miwili, tutakuwa tunaongoza kundi letu. Hiyo itatugarantii kwamba hata mchezo wa robo finali tutacheza hapa kwa Mkapa.
tutacheza nyumbani.
Kwa hiyo tunahitaji alama moja ama zaidi ya hapo ili tupate nafasi ya kucheza robo finali hapa nyumbani. Na advantage ya kucheza nyumbani nadhani at least kila mtu anaifahamu unapokuwa nyumbani kwako. Lakini michuano kiujumla imeanza kuchangamka tofauti na vile ilivyoanza.
Ndio.
Ukiangalia kundi la Uganda mpira linapigwa sana. Ukiangalia kundi la Kenya hali kadhalika.
Kenya.
Jana timu ya taifa ya Kenya wakipata ushindi dhidi ya Morocco ambaye wanapewa nafasi ya kubeba ile kombe. Na Kenya walianza mchezo wa kwanza kwa sababu ushindi kama wa kubahatisha. Mchezo wa pili wakiwa pungufu wachezaji 10 wakapambana kupata alama moja, ikawa alama 4. Jana dhidi ya Morocco wakasema habari ndio imeishia hapo. Tena isivyo bahati kipindi cha kwanza kadi nyekundu tena Kenya. Najua so far kadi tatu nyekundu zimetoka katika michuano hii ya CHAN. Moja imekwenda Kenya, mbili zimeenda Kenya, moja Madagascar. Ndio timu ambazo zimepata red card. Na Kenya jana wamepambana wamepata alama 3.
Ndio.
Kingine unajua Kenya, unaona mashabiki wa Simba na Yanga hapa Tanzania, the way wanavyo, kwa mfano Simba Day, wiki wa wananchi, nani anajaza uwanja asubuhi, nani hivi na hivi, nani ana jezi mzuri, nani ana nini, inatokeaga wakati ule.
Ndio. Ndio.
Kenya nao wanatufanyia hivyo sisi. Unajua wanajaza uwanja, alafu kwanza nimegundua kitu kimoja. Wenzetu michuano hiyo wameiuza vizuri sana. Tofauti na sisi tulivyoiuza hii michuano ya CHAN. Ndio maana sisi mwitikio ni mdogo sana katika uwanja wa Mkapa, hasa timu yetu ya taifa inapocheza. Lakini Kenya hata kama timu yao haichezi, nazungumza wale wana viwanja viwili, Nyayo pamoja na Moi Kasarani. Nyayo haijai 100%, lakini watazamaji ni wengi wanajitokeza. Moi Kasarani inakuwa full house. Sasa wale wanavyojaza wanatumock sisi huku. Angalieni nyinyi mnaifahamu mnapenda mpira, nyinyi mnapenda mpira. Yaani wale Tanzania yani wanatupiga vijembe sisi.
Nimeona jamaa mmoja clip anakuambia hapa sio Emirates. Hapa sio Emirates, hapa ni Kenya.
Anaambiwa Tanzania, anaambiwa Tanzania wa TZ.
Ni Tanzania, hapa ni Kenya. Sio Emirates hapa. Yaani kwamba uwanja ulivyojaa.
Na kadiri wanavyofanya wanavyopata matokeo ndo inakuwa balaa zaidi.
Na kabisa. I wish kama Watanzania tungejibu ile, kwa sababu katika mitandao sisi tunakuwa wazuri sana kupambana na Kenya katika mitandao, na sisi huwa tunachukua pointi 3. Hiyo wanatuburuza kiukweli kabisa, wanatuburuza.
Hiyo ametupiga. Hiyo ametupiga vibaya sana.
Lakini master, uwanja wao unaingiza watu wangapi? Si umesema tu?
Watu 55,000.
Tofauti ni ndogo.
Tofauti ya 5,000 tu.
Okay.
Najua hata kama uwanja hujai dahu watu 60,000 au 55,000, lakini ikifika watu 40,000, 35,000, ile vibe inaonekana ile uwanja,
Kidogo at least.
Inaonekana. Ila mechi iliyopita ilijaza kwetu.
lakini sasa ya hajajaza.
Ya kwetu hamna.
Bado, yani bado.
Kipande dau ni vipande yani.
Yaani bado hatujaja.
Yaani bado.
Mwitiko bado ni mdogo sana katika hii michuano. Si kwa sababu gani? Na sisi ndio timu ambayo imefanya vizuri kupita timu zote katika hii michuano ya CHAN.
Na ndio tutakiwa tutokeze kwa wengi.
Ni timu pekee ambayo ina alama 9. Tumeshinda goli 5, tumeruhusu goli 1, tukifukua na point 9, michezo mitatu. Lakini kundi letu sisi linakuja
Wanakuwa bado hatujiamini amini labda. Unaweza kuona
lakini ngoja hawa Kenya hao tutawajibu kwa sababu
si tuwajibu kwa matokeo.
yeah, of course na probably Kenya, Tanzania, kama tutaongoza kundi tutakuwa wa kwanza. Mshindi wa pili wa kundi la A ambao kundi la Kenya atakuja hapa Dar es Salaam katika mchezo wa robo finali. Mshindi wa pili wa kule.
Mara puruku tu Kenya.
Kenya kwa sasa ana alama 7, kabakisha mchezo mmoja. Kama Morocco atashinda Michezo miwili iliyobakia atakuwa na alama 9. Kenya akishinda atakuwa probably Kenya anaweza kuongoza kundi nao. Kwa hiyo Tanzania na Kenya wasikutane katika hatua hii ya robo. Kama wote watakuwa wameongoza kundi. Lakini mmoja wapo akiwa wa pili kati ya Kenya na Tanzania wanaweza kukutana katika robo finali.
Okay.
Kwa hiyo lakini michuano imekuwa mizuri, michuano imekuwa bora kabisa ndani ya uwanja. Watu wanacheza, ushindani ni mkubwa sana. Timu yetu ya taifa Tanzania tunacheza vizuri, tumepata matokeo, lakini ukiangalia katika michezo mitatu ambayo tumepata matokeo yote ya ushindi tunazungumzia. Mchezo wa kwanza tulicheza vizuri sana na tulideserve kupata matokeo ya ushindi na tulipata ushindi.
Sana sana sana.
Mchezo wa pili tulipunguza na mchezo wa tatu tumepunguza zaidi. Yaani tuna fenti.
Yaani master, hakuna mchezo umeumiza kama huu wa tatu. Mbali na kwamba tumeanza kushinda goli mbili zile, lakini muda wote ilikuwa roho mkononi.
Na of course, lakini mchezo ule ni mchezo ambao utakumbukwa sana na Clement MZIZE. MZIZE amekuwa na mwendelezo bora sana wa fomu yake tangia akiwa Young Africa, lakini hakuwa na bahati katika national team. Hajawahi kufunga goli national team tangia aitwe.
Ndio.
Ile ndio mechi ya kwanza kufunga magoli na kafunga magoli mawili ambayo yeye ameivusha Tanzania kwenda robo finali. Itakuwa kumbukumbu bora sana kwa Clement MZIZE.
Bwana bwana.
Na kwa kuwa tumemtaja MZIZE ambaye sasa hivi ndo ana make headline katika mitandao.
Tubaki hapa hapo. Tubaki hapa hapo.
Auzwe asiuzwe, chukua mna roho mbaya. Nyinyi na nyinyi. Offers zinakuja. Unajua kila upande unaosikiliza una haki ya kile anachokisema. Lakini kwanza wajue huyu mchezaji anamilikiwa na Yanga, ana mkataba wa miaka 3.
Okay.
Hilo la kwanza. Kwa hiyo katika mauzo yote consideration kubwa inatoka kwa Yanga ambaye anamiliki mchezo, anamiliki mchezaji. Hilo la kwanza. Alafu kitu kingine, hakuna papara kuhusiana na swala hili.
Na kumuuza.
Sababu mara ya kwanza ilitakiwa dola 500,000. Yanga wakasema hapana, thamani ya MZIZE sio dola 500,000. Watu wakasema Yanga ni roho mbaya, dola 500,000 na nini na nini. Yanga wakakausha, ikaja dola 600,000, waka pressurize, nunueni muuzeni dola 900,000, 600,000.
600,000.
Nyinyi mnasema mmewekeza shilingi ngapi hapo? Mnambania mtoto mwache aende.
Mmepewa bure.
Yanga wamepiga kimya. Imekuja dola 900,000. Na nasikia juu tarehe 8 imeletwa dola milioni 1. Sasa kwa mfano Yanga ingekuwa na papara kuchukua dola 500,000 600,000.
Wangefeli.
Cha msingi hakuna anayetaka kumkomoa mwenzake.
Kutokuja.
Nadhani Young Africa hawataki kumkomoa MZIZE kwa sababu ni mchezaji wao na wao ndio wameweka sokoni. Wangechukua na lugha moja ya auzi kwa gharama yote. Inge sound huyu hauzwi kwa gharama yoyote. Basi na inawezekana kwa sababu akimaliza mkataba wake ataondoka.
Ndio.
Kwani hiyo haiwezekana, hatujaona wachezaji wanafanya hivyo. Huyu hauzwi amalize mkataba wake.
Na wana haki, ni biashara.
Lakini sasa wanaamua wamuuze, wanaangalia pale penye manufaa. Hilo la kwanza. Yanga nao pia waangalie yani sehemu salama ambayo inamfaa MZIZE. Ushirikiano katika hii biashara yote, ushirikiano ni jambo muhimu sana. Na kuongea ongea sana, mara amekuhoji huyu, umeongea hiki, umemshtumu huyu, hii haina maana. Mimi Yanga katika hili mimi nimewakubali kwa swala hili moja. Yanga wapo kimya sana. Yaani Yanga wapo kimya kama wamechora mchoro wao unafanya kazi, kwa sababu kama ungekuwa na papara kelele zilizopigwa tangia dola 500,000, MZIZE ashauzwa dola 500,000.
Master unanikawiza.
Lakini kwa sasa lakini sasa amefika milioni.
Angeondoka kwa bei ndogo sana.
Master unanikawiza. Nikupeleke moja kwa moja.
Wamempandisha thamani.
Tusizunguke kushoto wala kulia. Namna anavyozungumza huyu dada yetu Yasmin Razak ambaye ndo msimamizi wa MZIZE, anazungumza kwa usahihi ama kuna pahala anakosea?
Mimi ninachoona kwanza hakuna maelewano kati ya hao wawili. Huyu meneja ya Jasmine na Young Africa hawana maelewano mazuri.
Yasmin?
Ndio maana haya yote yanakuja na vitu. Kama kuna mahusiano vitu vingekuwa underground. Vimetoka tu tabu, MZIZE amepata ofa ameuzwa kama unavyouza wachezaji wengine. Kuna hayo maneno kutaka labda hawazungumzi lugha moja. Hilo la kwanza. La pili, kwa upande wa nani Jasmine, yeye anataka apambanie mteja wake ambaye ni MZIZE apate kile kilicho bora. Na Young Africa nao pia wanataka wapambanie na wao pia wapate kilicho bora. Unajua Yanga wameinvest pale.
Sasa kumetoka maneno
Wameinvest kutoka huko alikotoka mpaka MZIZE tunamuona. From nowhere ukisema Yanga hawajawekeza kitu chochote sio kweli. Yaani big no. Yanga wamewekeza, hata hii Sports Light anayopata MZIZE sasa hivi kutoka kwa Yanga. Yule alikuja kutoka huko alikotoka mpaka hapa alipofikia. Yanga ndio amempa ile thamani. Ninachomshukuru nani Jasmine kitu kimoja. Anawapa thamani wachezaji wa kizawa. Kwa mfano swala la Fei. Umeona? Baada ya swala la Fei sasa hivi mishahara ya wachezaji wengi wa kizawa imeongezeka milioni 10, milioni 15, lakini hapo awali walikuwa wanafikiria tu milioni 2, milioni 3.
Imepanda ndio.
Ndio.
Wakubwa wakija wachezaji wa nje wanapata milioni 10. Lakini Yasmin baada ya kupiga kelele, wachezaji sasa hivi wakiongeza mikataba, unaona mchezaji analipwa milioni 15, milioni 20, milioni 10, kitu cha kawaida. Kwa hilo mimi nampa saluti. Lakini mambo mengine wafanye mambo underground, yakija huku kwetu tayari kishakuiva. Kishindikana kabisa, bali limeshindikana kwa sababu hii au imeiva kwa sababu hii, kuliko maneno maneno kila mmoja hivi na kwa miruzi mingi.
Kuvutana vutana. Miluzi mingi umpoteza mbwa.
Yeah.
Ndio maana yake.
Gea, juzi kati hapa kuna birthday ya Barnaba.
Barnaba Classic. Na imetrend sana mtandaoni, akatambulishwa Mopao akatambulishwa mtoto pale wa Barnaba.
Ndio. Mopao.
Sio wa kumzaa, mtoto wa kumlea, mkubwa kubwa kweli kweli.
Wa mke wake.
Wanamlea sio mke wake.
Wanamlea.
Sawa,
Wa familia, yani katika familia sasa akasema bwana huyu mwenetu tunakaa naye. Sasa ukipita huku na huku, namna ambavyo wanatutumuka Biraya na bwana Barnaba, waja nao wakawa wanazungumza, bwana hapa Raya anawaonyesha kwamba nyinyi mlikuwa mnasema tutaachana sisi kutokana na panda shuka zile, tuko pamoja na leo birthday ya Mopao nipo hapa. Umeona hilo gea?
Ndio.
Kwa hiyo kama kawaida waja nao wakawa wanasema ya kwao, mnatujibu, mnatupiga kikubwa, mnaturejeshea majibu. Sawa. Ila bado wanaendelea ile ile kuyatamka tu kwamba hata kama ajitutumue vipi mtaachana na hakufai.
Mtaachana tu. Nani sasa amfai mwenzie?
Raya mfai la Barnaba.
Kwa sababu gani?
Basi tu yani ile mambo yake yale kidogo kaweka hadharani, kidogo magongano kidogo bibi analipuka, magongano kidogo bibi analipuka. Ndo hajaogea. Watu walikuwa wanaombea misukosuko penzi lianguke, lakini Mungu kawafikisha.
Lakini halianguki.
Wenyewe wanakuambia kuyumba yumba kwa mlevi ndo anafika nyumbani.
Ndo anafika nyumbani.
Kwa hiyo wanaolingoja aliwezekane.
Kwa kweli wawache mpaka wenyewe wameoana jamani. Barnaba kaamua na Raya kaamua.
Kaamua kutulia kabisa.
Waache mambo ya watu.
Na mimi nimemaliza.
Umeliona hilo tu kwa Barnaba na Raya. Makubwa.
Maliza.
Kwamba hawaachani. 225, 226, 227.
26 watu wanaondoka tu. Ondoka.
Basi sawa.
Leo tena.
Niko hapa Kilingeni.
Ah, ndiyo Kalumanzila.
Natambika kwa mizimu ya Unyamwezini Tabora, waliko Chifu Fundikira na Mtemi.